Kocha msaidizi kutokea ndani ya kikosi cha Yanga, namzungumzia Noel Mwandila, amezungumza na kuweka wazi na kuambia mashabiki wa kikosi cha Yanga wasiwe na presha watakapokutana na Zesco United, na siri ambayo imetajwa ni kwamba wanamfahamu vyema ama wanamfahamu vizuri kocha wao George Lwandamina ambaye amewahi kufanya naye kazi kwa wakati aliokuwa hapa nchini. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Unaweza ukashare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, ili pia kuendelea kusambaza taarifa hizi wengine waweze kuzifahamu kwa uzuri kabisa. Yanga ya kimataifa wenyewe wanasema kwamba wa kimataifa original wamerejea kwenye michuano ya kimataifa, na hii tu mara baada ya wao kuweza kupenya kwenye hatua ya awali na kusogea katika hatua ya raundi ya kwanza ambako wataenda kucheza dhidi ya Zesco United ya kutokea pale nchini Zambia. Yanga inaenda kukutana na moja kati ya timu bora kutokea Zambia, lakini pia inaenda kukutana na timu ambayo inafundishwa na moja kati ya makocha ambao wameshawahi kuifundisha kikosi cha Young Africans, naizungumzia Yanga kwa wakati ambao alikuwepo hapa nchini Tanzania. Lakini pia kingine kizuri zaidi kwenye kikosi hicho, pia Yanga watakutana na mchezaji wao wa zamani ambaye aliondoka baada ya dirisha la usajili lilivyofunguliwa, na mzungumzia Tabani Kamusoko ambaye kwa sasa hivi anakipiga kwenye kikosi cha Zesco United. Kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Noeli Mwandila, amezungumza na kusema kwamba hawana wasiwasi na kikosi cha Zesco United, lakini pia ametoboa siri kwamba wapenzi na mashabiki wa kikosi cha Yanga wasihofie wala wasiwe na presha kutokana na kuifahamu Zesco United, lakini pia kumfahamu vizuri kocha wao George Lwandamina ambaye amewahi kufanya naye kazi. Mwandila ameweka wazi kuwa atatumia vitu anavyovijua kuweza kumpa bosi wake wa sasa Mwinyi Zahera, ili ikiwa ni sehemu ya kuweza kuwatoa wapinzani wao. Nazungumzia Zesco Yanga ambayo itakutana nao kwa sasa, ambayo inafundishwa na Lwandamina katika mchezo wa hatua ya kwanza ama raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, ambao mchezo huo unaenda ukapigwa kati ya Septemba 13 ama Septemba 15 katikati hapo kwa mwaka huu 2019. Mwandila pia amezungumza na kusema kwamba kwa nyakati tofauti amefanya kazi na Lwandamina kwanza wakiwa Zesco United, kisha baadaye Yanga ambako walitwaa ubingwa wa mwisho wa klabu hiyo kwa misimu mitatu ya nyuma. Mwandila amesema kuwa kwake hana hofu ya kukutana na bosi wake huyo wa zamani kwenye mechi hiyo, ambapo kwake atakuwa na kibarua cha kupambana naye kwa ajili ya kuhakikisha timu yake inapata ushindi na kuweza kusonga mbele katika raundi ya kwanza. Na mnukuu anasema hivi: "Ndiyo, nimefanya kazi na Lwandamina na ninamjua vizuri kwa kuwa mtu wa namna gani, lakini kwa safari hii mimi nipo huku na yeye yupo huko. Kitu ambacho nitakifanya ni kuhakikisha timu yetu inasonga mbele kwa kufanya vizuri. Nitatumia kila ambalo ninalijua kuhusu mifumo na mbinu zake kwa ajili ya faida ya timu yetu, japo najua haitakuwa rahisi kwa sababu ya kutokuwa pamoja kwa miaka kadhaa, lakini naamini kabisa vile ambavyo ninavijua bado anavitumia, na hivyo vyote tutakaa na benchi letu la ufundi kwa ajili ya kuweza kujadili." Mwisho kumnukuu Noel Mwandila, kocha msaidizi kutokea Young Africans. Naizungumzia Yanga ambayo itakuwa na kibarua mbele ya Zesco United kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba wanamfahamu vyema kocha mkuu wa kikosi hicho na mbinu ambazo anazitumia, iwapo watakuwa wamebadilisha, lakini vingine vingi bado anaendelea kuvitumia. Kwa hiyo atavitumia hivyo kwa ajili ya kuweza kumpenyezea kocha wake mkuu Mwinyi Zahera ili kuweza kuwamaliza vyema Zesco United. Thabani Kamusoko atarejea Dar es Salaam tena Septemba 13 ama 15 mwaka huu, ambapo atakuwa akicheza dhidi ya timu yake ya zamani, huku George Lwandamina pia atakuwa akicheza ama atakuwa kwenye benchi la Zesco United akiangalia timu yake ya zamani, naizungumzia Young Africans. Ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu pamoja na mapenzi na washabiki wa timu hiyo. Kila la heri, lakini pia hichi ambacho kimezungumzwa kama kitafanyiwa kazi, basi huenda Yanga ikafanya vyema ama ikapata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Maoni yako ni yapi? Andika, alafu nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Asante na heshima kwa wewe ambaye unanifuatilia. Kikubwa pumzi.